Wanamuziki katika kaunti hii ya Bungoma wameombwa kuungana na kuwa na umoja na vilevile wabuni kundi moja la kuwaleta pamoja litakalowawezesha kupigania maslahi yao na vilevile kuwekeza ili kufanikisha maisha yao siku za usoni. Hii ni kama anavyoikamilisha taarifa hii mwanahabari wetu Eric Lumbasi.
Kauli hii imetolewa na viongozi kadhaa waliohudhuria mazishi ya mwanamuziki mkongwe Kisache wa Mwasamee eneo la Lwandanyi, akiwemo Waziri Eugene Wamalwa na Spika wa Seneti Ken Lusaka, waliohoji kuwa inasikitisha baadhi ya wanamuziki hawana mbele wala nyuma.
Twataka mujipange sawasawa, hawa waheshimiwa wakiwa na support kwenu. Badala ya sisi kutoa kwa mmoja, itakuwa vyema kama tuna team sako yenu through which we can work to empower you. Kule Mlima Kenya hawa jamaa wamejipanga sawa sawa, na hata juzi wamekuwa na Mheshimiwa Rais kule wakati amewatembelea upande wa Nyeri, na wakamuomba ya kwamba waje wakae na yeye kwenye Ikulu kama wanamuziki wa Mlima Kenya na upande ule mwingine, na huo mpango unaendelea.
Tena ukisikiza nyimbo zake zile zilikuwa za wakati wa Wasike wa Msungu, na yeye walikuwa wanaimba nyimbo ambazo zilikuwa na maono fulani. Abere bembanga kimyenya kili nende kama kwa fulani kakhuyete fwefwenge jamii ambayo tunaishi upande huu. Kwa hivyo nechile khubola ndi pole khu family mayi uramile ne babana sikila khwikomba nende musakhulu nge Kisache afwile nende hata nende nje kamati khulia nano sikila nibo bakhuimbiranga efwe wanasiasa ne khwichano ndio wanatujenga, lakini saa zingine afwa mungira ya aibu, sisi hatupendi tukae hivyo. Nenya khubasaba wana muziki muliano muambane mubene kumukanda.
Waziri Eugene ameshikilia mwito wa kuwataka viongozi eneo la Magharibi kuja pamoja kama njia ya kipekee ya kuwawezesha kuwa na ushawishi mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, jambo lililoungwa mkono na mbunge wa Sirisia John Koyi Waluke.
Viongozi kutoka eneo hili la Magharibi wanawataka wakazi wa eneo hili kuunga mkono hatua zinazoendelea za kuwaunganisha wakazi na vilevile jamii mbalimbali katika eneo hili la Magharibi ili kuwania ama kutoa mmoja wa viongozi kutoka eneo hili kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Hii ni kama anavyoikamilisha taarifa hiyo mwanahabari wetu Wachie Thaddeus.
Wakizungumza katika hafla ya mazishi aliyekuwa naibu kamishna wa Dagoretti Cornelius Wamalwa katika wadi ya Kimaeti, viongozi hao wamesema kuwa lazima kuwe na kiongozi mmoja atakayepeperusha bendera ya Magharibi.
Tukiwa watu wa Western sisi ni kama timu moja. Tukiwa timu moja, unajua kila mtu unapewa nafasi ya kucheza kama ni mpira. Semupanga mpira kwa ya tamu unacheza kwa nafasi ile umepewa. Ukiwa namba 5 cheza namba 5. Ukiwa namba 6 cheza namba 6. Ukiwa striker kuwa striker. Yule hapo kwa nafasi mzuri na wamwe pasi amine bao. Lakini don't be selfish. Kama hauko kwa nafasi ya kufunga, patia mwenzako mwenye ako nafasi mzuri aweze kufunga. But if we unite, tukikaa pamoja na kuikala kwezi bado wanakuwa heshima yetu. Lakini mpaka kuipanga kumanya kuri nekwenya kuchewe kulacha kuliana kawa kania hoja mwanzo utobwata ne upatiri okuibaya se buliburi ta lile sasa unalibaya wakalipanga pa. Kwa hivyo lazima tujue kwamba tuangalie, tutengeneze daraja ya urafiki na jamii zingine, kwa sababu sisi peke yetu kama jamii ya kutoka upande huu hatuwezi kuongoza.